Mjihisi mko nyumbani. All of us are going to be winners in these games. The most important thing is for us to integrate, for us to remain united as counties. Mnajua kwamba wakati nimekuwa speaker wa Senate, I was a champion, I was your patron. Na kuna mambo mengi sana ambayo tumezungumzia. I hope that the current government will be able to carry them forward. One of them is autonomy of the county assemblies in matters finance. Ya pili is to approve, to restore the sitting allowance during plenaries for the members of the county assembly. It was there. I want to urge the government to ensure that we restore this. Number three, also to approve the pension for members of the county assembly and the speakers when they retire, because all other cadres are getting these benefits. So we are hoping that even MCAs who play a critical role in the management of affairs of this country are important, because tukiwa hapa 47 counties, the entire nation is here, and we must take care of their welfare. Pia, we are noticing that security of MCAs imeanza kuregea kidogo. We have had cases where MCAs have disappeared only to be found after a number of days wakiwa wamewawa. So we want to ask that we ensure security for members of the county assembly. The same security that is provided for members of the National Assembly should be extended to the members of the county assembly so that they also feel comfortable. If anything, they play a critical role in the management of affairs of our counties.
Mambo ya hii michezo imeweza kutupatia sisi manufaa sana, kwa sababu saa hizi tukisha beba saa hizi mteja ambapo ni mgeni hawezi kutufinyilia bei, kwa sababu ni mgeni ambaye anaweza kuwa anatoka labda Mombasa, Nairobi, na anachukua ile bei ya huko mpaka anafanya namna gani, anatupatia hata na sisi wakati tunambeba anatupatia pesa mzuri. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana. Kwa hivyo ikiwa itaendelea mpaka wiki moja ishe, mimi naona hata sasa mwili yangu itanona, kwa sababu ile mapato ambayo nilikuwa nikipata kule nyuma ilikuwa hafifu, lakini ya saa hizi ni mapato ambayo ni mnono sana. Kwa hivyo nashukuru sana kaunti yetu na serikali yetu kwa ujumla. Wananchi wote mimi nawaambia kwamba mkaweze kufurahia hii michezo, kwa sababu hii michezo ni ya Wakenya wote na kila mtu anastahili kufurahia.
Mimi kwa niaba yangu kweli nashukuru kwa sana na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili huko nyuma hatukuwa na vitu kama hizi kama kaunti ya Bungoma. Kwa niaba yangu nachangia sana nikisema kaunti ya Bungoma pia waje tufurahie. Kwa niaba ya wana bodaboda na watu wa tuktuk na hawa watu wa magari wa kufanya biashara ya kubeba watu, tumeona hata kuanzia leo bei tulikuwa nayo imepanda kidogo kwa ajili tuko na wageni na hao wageni pia wanaelewa kwamba tuko kaunti ingine na watatuchangia. Kwa niaba yangu nasema serikali ya Ruto, mimi nasema tu kwamba iendelee kufanyia wananchi haki na kutusaidia. Yeah.
Okay, kwa majina kwanza ningependa kushukuru sana kamati andalizi ambalo imeandaa michezo hii kuleta katika Bungoma County. Unajua ni pongezi kubwa kabisa kwa sababu last tulikuwa na Madaraka Day Bungoma County. Round hii tuko na inajiita CASA. Tunashukuru sana viongozi wetu wa Bungoma County, ninawapongeza kabisa, muendelee kutuletea michezo. Sisi kama wana bodaboda na wana uchumi tunang'ang'ana kulingana na bei ya vitu vyenye ziko saizi. Wana hoteli wanauza, wale wana magari tunabeba, pikipiki pia tuko pale tunabeba. Nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa na waendelee kutuongoza kabisa kabisa hivyo hivyo. Yes.